Moja ya malengo yangu ya kukubaliana na dhana ya kuwa na riadha katika wilaya hii ni kwamba tunataka tuibue vipaji. Ninaamini jamii iliyoko Kenya ambao ndio wanaongoza dunia kwenye riadha na iliyoko hapa Tanzania tena Longido mpakani, hatuna tofauti. Chakula tunachokula ni cha aina moja, mazingira tunayoishi ni aina moja, tabia ni aina moja, urefu, unene, upana ni aina moja. Sasa kwa nini wao washinde sisi tusishinde? Inawezekana ni kwa sababu sisi hatujatambua kwamba tuna uwezo wa kufanya mazoezi, kujifunza ili tuweze kuibua vipaji kupitia riadha. Kwa hiyo kupitia michezo hii, mimi leo moja ya kazi yangu nilikuwa naangalia watu wenye vipaji. Na nilikuwa natafuta fursa wale ambao wanaonekana wako katika umri sahihi ambao tunaweza tukawapeleka kwenye vyuo vya michezo nje ya nchi. Nilikuwa natafuta scholarship kwa ajili yao. Tulisema kwamba ningepata watatu ambao watapendekezwa na wilaya na mkoa, tutaangalia hapa nchi ya jirani, maana wao wana vyuo vingi vya michezo ya riadha, tuanze kupeleka tukawasomeshe vijana ili tupate wakimbiaji wazuri wa kike na wa kiume toka ndani ya ardhi ya Longido, lakini pia toka katika mkoa wetu wa Arusha na Tanzania. Tunataka tuwatengeneze tena wakina Filbert Bayi wengine, maana imekuwa ni miaka mingi hatujapata kushinda mbio za staili hiyo ya wakati wao. Pungufu wa vifaa mbalimbali vya michezo, mna mapungufu. Mimi ninachoomba, kwa sababu kazi yangu, kwa sababu na mimi ni mwanamichezo, ni kwamba mniletee. Andaeni hivyo vitu ambavyo vimewapungukia. Mimi nitafanya kila liwezekanalo kuhakikisha kwamba hii sekta ya michezo katika wilaya hii tunakwenda kuipeleka katika hatua nyingine ambayo haijawahi kufikiwa kabla. Tusiishie kwenye soka tu, tusiishie kwenye riadha ambayo tumezindua rasmi leo na nimeambiwa iwe endelevu, na mimi nilikuwa nimejipanga tu nitamke kwamba zoezi hili litakuwa ni la kila mwaka na ninaamini litaboreka na kuzidi kuimarika kwa sababu nina malengo nalo na nitawatajia malengo hayo. Lakini niko tayari kwa michezo mingine yoyote kuiwezesha sekta ya michezo ndani ya wilaya ili tuweze na sisi Longido kuwa kinara katika michezo, kwa sababu michezo ina sifa kuu tatu na imebebwa na kauli mbiu ya mashindano haya. Ya kwanza tumesema ni burudani, lakini pia michezo ni afya. Jamani, leo si tumekata hizo calories kidogo, tumepunguza punguza leo. Na ndio tutadhibiti yale magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Hata kansa sio ugonjwa wa kuambukiza. Pengine tungefanya mazoezi tusingepatwa na magonjwa mbalimbali ambayo yanazuilika. Lakini pia michezo hii ni fursa ya kupata ajira. Hakuna watu leo wamepata kesha hapa kwa sababu vipaji hivi vinalipa. Vinalipa, ndio maana kuna mabilionea leo ambao wametajirika kwa sababu ya vipaji walivyonavyo kwenye michezo.
Serikali inapambana kuhakikisha kwamba tunasaidia ajira kwa vijana kupitia jemedari wetu mbunge bingwa kweli kweli ambaye amethubutu. Huwezi kusikia kirahisi mbunge ananyanyuka tu anaanzisha mbio, wana shughuli zao, lakini hao wameamua kuwajali wananchi wa makundi yote bila kujali umri, jinsia, wenye mahitaji maalum na wale wa kawaida. Niombe tuenzi mbio hizi kila mwaka ili basi kuwasaidia wananchi wa Tanzania.
Mheshimiwa mbunge amethubutu, ametuanzishia KIRUSWA FUNRUN kwa lengo la kuibua vipaji, burudani na ajira kwa wakazi na wananchi wa Longido. Tunakushukuru sana na tunakuomba mbio hizi ziwe endelevu, zisiishie hapa, kwani limetuheshimisha na kutuleta pamoja wakazi wa Longido na watu kutoka maeneo mbalimbali. Pia imedumisha umoja na mshikamano baina ya jamii zetu.
Kwa mara ya kwanza kuona Fun Run inatoa pesa. Kwa mara ya kwanza nimezunguka Tanzania nzima kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo nakupongeza sana. Umeanza mara ya kwanza, lakini nakuahidi mbio hii itakuwa kubwa zaidi ya hapa.
Ilikuwa siku nzuri sana, tulikuwa na KIRUSWA Fun Run, ni kuhamasisha watu wa Longido kuwa active, kwa maana tunajua tukikimbia, tukifanya mazoezi ni muhimu sana kwa afya yetu. Malengo ya mbio yetu ya siku ya leo ni kufanya exercise. Kuna magonjwa mengi ambayo tunaweza kuzuia tukifanya exercise, na kwa maana joint zetu au viungo zetu zote tukifanya exercise hazitalemaa, zinakuwa active na tunaweza zuia baadhi ya magonjwa kwa kufanya mazoezi. Kwa hivyo Letu kubwa sana kama vile mama yetu Mama Samia anatuambia tufanye mazoezi, maanake mazoezi ni nzuri kwa afya yetu wote.